When we read the book of Ruth,
Kitabu chote cha Ruthu,
the whole book of Ruth,
sababu hatuna muda, nataka ni summarize ili nikupe point.
because we don't have time to read it, I want to summarize and give you some points.
Huyu Naomi na mume wake Elimelech
Naomi and his husband Elimelech,
walikuwa wanaishi Bethlehem.
they lived in Bethlehem.
Kila mmoja sema Bethlehem, sema kwa nguvu Bethlehem.
Everybody say Bethlehem. Everybody say loudly Bethlehem.
Bethlehem ni jina la Kiebrania pia.
It is an Hebrew name.
Beth
Beth,
maana yake ni nyumba, eh? House, eh?
it means a house.
Lehem,
Lehem,
wenyewe wanasema lechem, lechem
Lehem ni mkate.
ni bread, mkate. Hii ni house, okay? Kwa hivyo Bethlehem maana yake ni nyumba ya mkate,
And so Bethlehem basically means the house of bread.
mahali penye chakula kingi.
It's the place of plenty food.
Lakini Biblia inasema kwenye Ruthu sura ya kwanza, hapo Bethlehem
But the Bible says in Ruth chapter number 1, in the place of plenty food, there was famine.
pakawa na njaa. Palipokuwa na njaa, Elimelech na mke wake Naomi
And when there was a lot of famine, Elimelech and his wife Naomi and their children, their sons, Mahlon and Chilion, they left Bethlehem
na watoto wao wawili wa kiume, Mahaloni na Kilion, wakaondoka Bethlehem, wakakimbilia kwenye nchi ya Moabu, kwa sababu Bethlehem kuna njaa.
and they went to the land of Moab, because in Bethlehem there was famine.
Wakaondoka Bethlehem, mahali pa mkate, mahali penye chakula.
And so they left Bethlehem, the place of bread, the place of food,
Wakaamua kwa sababu ya tatizo la muda,
and because of challenges of a season,
wakaamua kuondoka Bethlehem,
they left Bethlehem
wakaenda Moabu.
and they went to Moab.
Ndugu yangu, usiondoke Bethlehem sababu ya tatizo la muda.
My brothers, don't leave Bethlehem because of the challenges of today, season of challenges.
Tunaelewa?
Are we together?
Kuna mahali Mungu anaweza kuwa amekupanga,
In a place maybe God has placed you, and you face challenges for a short time, and you decide to run away.
pametokea changamoto ya muda, unaamua kukimbia. Usiondoke mpaka Mungu akwambie ondoka.
Don't go unless the Lord tells you go.
Usiondoke tu kwa sababu matatizo yamezidi.
Don't leave because you think the challenges are too much.
Hata kama hapo ofisini panawaka moto,
Even if in that office it seems to be fine, if it is the God that brought you there, don't leave there because of troubles of a season.
kama ni Mungu alikuingiza hapo, usiondoke kwa changamoto ya muda mpaka Mungu akwambie sasa ondoka.
Until God tells you now it's time to move on.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wengine tunaondolewa mahali ambapo Mungu amekuweka
Some of us are going away from the place where God has given us in your Bethlehem
kwenye Bethlehemu yako, kwa sababu kumetokea njaa ya kipindi fulani,
because there's a famine for a short time, and you run away,
na unakimbia, unaondoka mahali ambapo Mungu alikusudia ukae pale.
you leave the place God purposed you to be there.
Kwa maana let me tell you, every challenge will make you better, bigger and stronger.
Maybe tukwambie, kila changamoto litakufanya wewe bora, mkubwa na mwenye nguvu zaidi.
Mkubwa na mwenye nguvu. Every challenge ukiweza kukaa pale,
Kila changamoto, if you can stay there,
what cannot kill you will strengthen you.
kile ambacho hakitakuua kitakutia nguvu. Amen.
Tunaelewana?
Are we together?
Kisichoweza kukuua kinakutia.
What